Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wagombea ambao wameshajitokeza mpaka hatua ya sasa, nina imani kabisa ni wagombea wazuri, ni wagombea bora, na bado nina imani wako wagombea wengine wengi sana ambao ni bora. Sikukusudia kutia nia katika nafasi ya kugombea urais wa jamhuri, sio kwa sababu siwezi, ila ni kwa sababu ninaamini katika kutumia muda wangu zaidi kuijenga taasisi, kukijenga chama na kunyanyua vipaji vya uongozi miongoni mwa vijana, wazee, wamama na hata wasichana miongoni mwetu. Nimekitumikia chama hiki tangu kimezaliwa kwa unyenyekevu na uadilifu na kwa maumivu makubwa kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Umri wangu ni chama hiki, muda wangu wote wa ujana nimeutumia katika harakati. Sasa ili ombi lenu waheshimiwa sana wazee wangu, sisi kama chama tuliweka utaratibu kwamba siku ya leo ndio itakuwa siku ya mwisho ya wenye kutangaza nia. Natambua wako ambao wamejitangaza hadharani, natambua wako ambao hawajajitangaza lakini wamewasilisha barua zao za makusudio kwa katibu mkuu. Wote hawa ni wa kwetu, na wote hawa chama kwa kutumia mifumo yake kitawapima na kuhakikisha mwisho wa siku anapatikana mwakilishi ambaye wote waliotangaza nia watamuunga mkono. Mimi kama mwenyekiti sitakubali na sitaruhusu katika hatua yoyote chama hiki tukagawane makundi ya wagombea wa urais. Hatua ya kujitokeza wagombea wengi ni hatua za awali za kuwezesha ndoto ya kila mmoja wetu kutimia. Sasa yawezekana ukawa na ndoto hiyo, wenzako akakwambia bado kidogo usubiri. Kwa yeyote ambaye hatimaye atatolewa kama chaguo la chama, wajibu wake mkubwa sio kupeperusha bendera ya kundi lake, ni kuunganisha wote, na wale wote waliogombea hatimaye wataunganika pamoja na wale ambao hata wakugombea, ili tuende katika uchaguzi wa Oktoba tukiwa chama kamili, chama imara, chama chenye mshikamano. Sawa sawa jamani? Nawaomba pamoja na nyie kunipendekeza, mwisho wa siku chama hiki lazima kikaamue kwa sababu mbalimbali ni nani akawe mbeba bendera wetu. Na mimi kama mwenyekiti kwenye mazingira ya kawaida, namba moja ya mgombea angekuwa mwenyekiti. Lakini mimi miaka yote nimekataa utawala huo. Nimesema yeyote tunayefikiri anaweza kufanya afanye, kila mmoja apewe nafasi bila kujali ana cheo kikubwa kiasi gani ndani ya chama. Hata wewe mwanachama wa kawaida ukiwiwa kugombea urais, bado masaa machache kachukue fomu, ingia kwenye kinyang'anyiro bila kuogopa, utaheshimiwa kwa misingi ya haki na demokrasia ndani ya chama chetu. Sasa mimi ndio msimamizi mkuu wa kukipeleka chama kwenye kazi hii. Sasa wazee wangu, mnaponiomba na mimi niwe mgombea, au ni nyie wazee mmesema sio wote jamani?
Wote.
Ni hawa wazee wamesema ni wote.
Wazee tumewatuma tu.
Sisi tumewakilisha wengine.